Karibu Tuzo Online.
Wangesema kabisa watoto wa Mudi from to wizard, yani ndio itakiwa nyoshe pale. Lakini wangesema from to watoto wa Mudi to wizard. Lakini wanyoka angeze, kwa sababu hivi mnachokishangaa kwa watoto wa Mudi.
Wanyoke kabisa.
Unakumbuka South Africa kule walipigwa faini kule. Kwa lungu lingine linashuka. Tena safari hii kwa sababu ashaonywa mara ya kwanza, anakufa anakonya mara moja tu, ukirudia tena baba anakufungia. Walimuonyaga siku ile alivyowanga kule nani South Africa kule. Sasa hivi tena wamerudia tena yale yale matoto ya Melu.
Bwana, staili gani mzee wa utopolo?
Heshima kwao kwa makamanda wote, askari magereza wote. Heshima kwao, heshima kwao, heshima kwao, heshima kwao. Ah bwana, kwani nimekwambia hivi, sasa wale kabla hajaingia kazini, kwanza akikutana wenyewe kwanza lazima wanapeana saluti kwanza namna hii.
Wale si wanafanya hivi.
Wanapeana saluti kwanza, namna wanadondosha zile saluti zile. Heshima kwao kwa askari magereza. Sasa kuna kauli moja wale maafande kabla ile ya kwenda kishingo ile ya kwenda kishingo afu wanafanyaga hivi ile. Sijui pale sijui wanaoshaga upala hata siwaelewage. Wale wana upala. Wao wanafanyaga hivi afu unakuta ile mwendo wa kishingo, ile mwendo wa kishingo. Lakini sasa tukiachana na hiyo, wana kauli mbiu ya wale maafande wa magereza. Wanakuambia ukiona kama una toto lako tukutu huko mtaani kwako, yani limeshindwa kufunzika huko mtaani, lete kwenye jela. Huku likitoka huko limenyoka kama lula. Sasa na hizi ile kauli ile, kumbe wale jamaa sasa jana ndo nimeielewa sasa. Na nikiangalia kiundani undani kwa jicho langu la pili na macho yangu mawili ya nyama, nahisi ile hukumu ya wale CAF naona wamewaagiza askari magereza kwamba huyo mtu mpaka sasa hivi anatuhuma ya kuanga uwanjani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naomba mtukamatie huyo mtu, sisi tutakuja kumaliza kazi. Wenyewe si wenyewe mmesikia kwamba wale jamaa mmepeleka barua nani CAF kule, wameenda kushtaki kule.
Jwaneng.
Hey, hujasikia taarifa? Tayari washawakilisha tayari.
Kwa CAF wakajibu wakatuma maafande.
CAF wamejibu. Wakawatuma maafanda akasema tukamatie hao viumbe. Wakati sisi tunakuja tunajipanga tuje tumfute kabisa kwenye ligi kuu pamoja na kwenye michuano ya kimataifa. Tukamatieni nyinyi kwa sababu wameshajileta wao wenyewe. Kwa kamateni, weka ndani. Na sasa hivi mimi natokaga jimbo la Ukonga kule. Kuna gereza kuu kwa sababu ya Dar es Salaam hii, Dar es Salaam hii. Naweza nikasema Tanzania nzima. Gereza kuu la Dar es Salaam ama Tanzania lipo jimbo la Ukonga. Kwa hiyo nimepita pale kwa wale maaskari nimewauliza kwamba huyu mtu tushamweka korokoroni kala pingu mpaka Jumatatu kesi yake itakavyoanza kusikilizwa. Kipindi hicho tunasubiria CAF waje watoe sasa nini mtakabali ya watoto wa Mudi. Kwa mpaka sasa wale watoto wa Mudi wapo Lupango. Kesi sasa kusikilizwa siku ya Jumatatu.
Watu wanaweza wakawa wanashangaa vipi leo mbona umeanza kiafande sana, sio kawaida yako.
Saluti bwana, wale jana ni maafande wale. Kwa hiyo sasa zile saluti nawapa maafande wote kwa kututulizia huu mji, maana walikuwa wanatupigia kelele Chama. Sasa sijaelewa, sasa nawauliza watoto wa Mudi hivi kwenye mechi ile ya jana Chama alikuwepo ama hakuwepo? Lakini unajua watoto wa Mudi unaweza kusema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwenye mechi ambayo waliocheza na Azam, mtoto wa Mudi alikuwa mwenyeji. Tulijua tutaenda kuchezea Chamazi. Mwisho wa siku limekimbia mji sasa. Linasema ule uwanja si Yanga ndo wa kwake ule, kwa hiyo wanaogopa kwenda kupigwa ukinyemba pale.
Mmeuchezea uwanja.
Wakakimbilia wakaenda Mwanza kule. Sasa walivyokutana mtu na shoga yake akaenda kushona kijola Mwanza kule. Sasa kule Mwanza baada ya kushona kijola, maana alichagua ndo uwanja nyumbani. Baada ya kushona kijola kaona ule uwanja sio. Huyo kalogeuka kaenda Morogoro kule. Sasa ubovu wa watoto wa muda wa kuangalia ule uwanja una vishimo vishimo. Una vishimo, una vigingi vya kufa mtu mle. Sasa afande ukampeleka kwenye uwanja wenye vigingi, na wakati yeye mwenyewe anafanya mazoezi ya kwenye vigingi, babu umempeleka nyumbani ujue. Unaona, yani afande ukampeleka kwenye vigingi na wakati yeye mwenyewe anafanya mazoezi kwenye vigingi. Kwanza mtu mwenyewe ndo sehemu anafanya.
Ndio sehemu anazofanya mazoezi.
Ukiangalia ile goli la kwanza ndio unajua kabisa hawa ni maafande ambao wanafanya mazoezi kwenye vigingi. Umeona ile goli la kwanza lile. Yani pale imepigwa ile papi ikatangulizwa mbele, spidi ya kufa mtu.
Manula huyo.
Ule mwendo unaokumbuka hizi za Kisinda. Baba imepigwa ile. Yule beki wao unaambia anajaribu kumfuata. Kapombe alikuwa anakimbia.
Sema watu wamemlaumu sana Manula pale.
Nimekwambia ule goli la kwanza hakuna haja ya kumlaumu Manula, wamlaumu Kapombe. Kapombe alikuwa anakimbia kama bata kwa spidi zile za afande. Yule jamaa mpaka nikasema yule jamaa kanunua bodaboda uwanjani, maana zile sio spidi za maana ulivyotangulizwa kwanza, ulitangulizwa mpira wa kwanza kwanza. Yule kamanda wao anaitwa nani? Mangula. Unaambia alivyotoka kama defender. Alivyoona nani yule Kapombe anakuja, akaupiga tena Foster uende mbele zaidi. Tukasema sasa hapa mwendo wa defender wewe. Nikajua kweli ni kamanda kweli kweli, na mimi mwenyewe niko kwenye banda umiza kama huyu kweli ni kamanda. Yule nani Manula jaribu kudive ile, wewe iliende kapiga kwenye kwapa, kamba inatikisika. Goli la pili hivyo hivyo movement tena, goli la pili ile.
Washukuru sana watoto wa Mudi kupata ile goli la kwanza lile, wanasema futa machozi. Washukuru alitolewa yule nani mchezaji wao wa nani wa yule mfungaji ambao ni Mangula. Yaani bila kula kadi nyekundu yule mchezaji wao nani yule mwingine wa Tanzania Prisons. Mtoto wa Mudi jana alikufa tano mechi ile. Tano.
Kwa
Mechi ya jana bila kula, kwa sababu ukiangalia ile goli la kusawazisha watoto wa Mudi baada ya kulimwa kadi nyekundu wale Tanzania Prisons. Lakini kama angeenea na Mangula, yani wale jela jela jana mimi nimewalaumu sehemu moja tu. Kwa nini yule mkandaji wamemtoa? Yani wangeendelea kumwacha, yani wangemwacha jana Mangula mpaka dakika 90. Mtoto wa Mudi alikuwa anakufa tano na bila kutolewa kadi nyekundu ile, yani referee alibeti jana, kwa sababu ukiangalia kadi nyekundu jinsi ilivyotoka toka mazonge mazonge tu.
Bwana ilikuwa halali. Si alienda kumcheza mtu kadi ya pili ya njano.
Jamani. Kalafu kale kamefanyika jamani, kale kaugali kwanza, yule anaitwa Kamanda. Kale nimesema hivi, ule mpira naweza nikasema kama kupewa kadi nyekundu, ngoja
Alicheza mpira gani? Anacheza kikamanda uwanjani.
kama kupewa kadi nyekundu na Inonga litakiwa apewe kadi nyekundu, kwa sababu Inonga naye mwenyewe alifanya bonge la faulo, tena ilivyotoka huku kaenda kule kwa Inonga kule, unaona bana. Kwa hiyo ukiangalia vizuri vizuri, hata Inonga mwenyewe jana alikuwa anakula umeme, lakini tuseme kabisa kwamba jana yule refa alikuwa kabeti, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu wale maafande aka Nyapala wametutulizia mji. Sasa hivi mji huu umetulia kweli kweli. Sasa samekwenda kwenye ule uwanja, naomba TFF anigee kombe langu. Nimekwambia, unaona, naomba TFF anigee kombe langu kwa sababu wanigee kombe kwa sababu kajipeleka kwenye shimo yeye mwenyewe.
Unataka kombe?
Atatokaje sasa pale Manungu eti Manungu tena pale Jamhuri Morogoro? Alafu watoto wa Mudi wanataka pale jana ile wanataka kusingizia kwamba uwanja mbovu, lakini wakivuta kumbukumbu kama mwezi mmoja si wiki mbili tatu zilizopita, sisi tulikwenda pale tukamwamba wamba KMC pale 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 katika uwanja ule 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 ule, yani uwanja ule ule na muda ule ule tukamwamba chuma tatu bila KMC. Kwa hiyo jana pale kila wanapotaka kusema wanataka kusema ule uwanja mbovu, wakikumbuka Yanga alimlamba KMC uwanja ule ule, itabidi wawe wapole te. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, mpaka sasa hivi heshima ishakuja mjini. Mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi jana kapoteza, jana tulingana kimchezo. Mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi namzidi pointi 7. Kesho nambagajua yule mtoto wa Majaliwa nani yule na Mungu yule na mkunguta pale nyumbani kwake baba, mtoto wa Mudi namzidi pointi 10.
Kuna mafuriko huko, utapitaje?
Mafuriko.
Wanasema mafuriko hayo wameandaa kwa ajili yenu.
Heshima kwao kwanza, kwa Yanga kwanza. Yanga inaga umbambamba, Yanga inaga pesa. Unaona Yanga mpaka sasa hivi haijaondoka Lindi, mechi kesho, lakini Yanga mpaka sasa hivi wako Dar es Salaam hawajaondoka.
Wananchi jeuri.
Pesa, pesa, pesa. Angalia kwanza mpaka sasa hivi Yanga wamechukua ndege ya kukodi. Watoto wa Mudi wanayaweza, sio ndege kama sio Abdalla, Juma, Hamisi, sijui Mohamed, Adija, Bi Adija, Kapanda. Humo wanakwenda viongozi wa Yanga na wachezaji na management la ufundi tu. Labda na waandishi wa habari watakaopata nani fursa ile, labda wawili watatu tu. Ndege wamechukua ya kukodi, na ndege ile injinia amewaambia kabisa, anambia hii ndege isizimwe mpaka tutakapomaliza mchezo. Kwa hiyo leo Yanga anaondoka mchana na ndege ya kukodi. Wewe piga mahesabu mechi kesho Yanga hajaondoka mpaka sasa hivi. Yanga jeuri ukiwa na pesa. Sasa watoto wa Mudi ndio wangekuwa wao hapa. Yani wanataka hela kukodi labda ndege, angeitwa mjomba, babu, shangazi, sijui bi nani. Yani mmoja akikataa ndege haichukuliwi. Kwa hiyo mpaka sasa kwanza ile mechi ile wangekuwa watoto wa Mudi, ile mechi ingeahirishwa ile, kwa sababu njia kupitika hamna. Gari la Azamu limenasa mpaka huko. Walivyocheza na Mungu dhidi ya nani hawa? Nani hawa? Nani hawa? Kagera, mpaka mechi ile imeshindwa kuonyeshwa, gari la Azamu limenasa kwenye matope, baba imekatika. Mimi mwenyewe unavyoniona
Kumbe mnaweza mkawapitia hata Azam pale mechi ioneshwe. Hamtaki kucheza gizani.
na sisi yani sisi kwanza isipoonyeshwa Yanga ni kosa la jinai. Timu ya Tanzania, timu ya nchi, kwa nini isionyeshwe? Timu ya taifa kwa nini isionyeshwe? Baba Kagera ameshindwa kuonyesha kule, lakini Yanga kesho iko lazi tegwe mitambo juu kwa juu, mechi ile ionyeshwe. Kagera wale watoto wadogo, ndio maana mechi imeshindwa kuonyeshwa. Kesho wanakwenda wafalme wa mpira, kesho wanakwenda timu ya taifa, kesho wanakwenda kucheza pale. Baba sigari la Azamu na askari menasa kwenye barabara, kwenye daraja lililovunjika lile. Sasa mpaka sasa hivi Bashingo amelala kule, anasema bwana, wananchi siku ya Ijumaa anakuja kucheza hapa. Kwa hiyo inatakiwa barabara hii mfanye mfanyavyo, lazima gari zipite, gari la Azamu liende huko, hata kama lisipopita itapigwa ile mitambo ile kuelekea juu, wanaita satellite, itapigwa satellite ile. Lazima mchezo wa Yanga uonyeshwe. Hii ndiyo Yanga kaka. Sisi hatufanani na watoto wadogo.
Unakumbuka mara ya mwisho Namungo amekuja pale Chamazi, mlishinda kwa mbinde sana, kwa mbinde mno.
Alafu namalizia, wakati ile gari na Namungo lilikuja, wakati linakunja hapa kuingia kwenye geti la Azamu kuingia ndani kule, Walivunja nazi, tukamwambia tayari ukinyemba na watoto shehe Namungo na watoto wa Mudi, yani shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli, yani wale wote wanafanana wale. Unakataa nini? Mimi unavyoniona mimi hapa, mechi Yanga kama inachezwa pale Chamazi pale au hata Benjamin Mkapa, bwana wewe mwenyewe shahidi, mechi saa 1 saa 6 mimi nakuaga uwanjani kwa kila mapema, tena nakutaga watu 10 wawili watano tu.
Mapema sana.
Kwa hiyo siku ile mimi nakwenda nakuta gari la Namungo linakuja litaka kukunja kona hapa, maana anasema nazi vunjia kwenye njia panda. Nikasikia nazi pum imevunjwa, nikaona unaona watoto wanawasha kuanga. Baba tukaenda tukabagajua humo humo. Kwa hiyo hata hiyo mechi ya Namungo aende nenda tuna mdugu juu hapo hapo.
Sasa huko si wako nyumbani?
Nimekwambia hivi, Yanga unavyoiona hii, Yanga unavyoiona hii. Yaani hata ukiwa nyumbani kwako bwana, hii Tanzania hii ya Yanga ndugu yangu, hao wengine kama matawi tu. Yale ni maembe, yani yakipigwa na upepo tu anadondoka. Wao wenyewe kwanza shaanza kuingia kiwewe. Na hivi nimeliona toto lile la Mudi lile jana limeshona limepigwa kule. Na nikiangalia Azamu jana kashona kijora nyumbani kwake pale. Kwa Azamu kwa kipoindi ya goli moja.
Anaongoza ligi.
Huyu tunamfananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi Azamu yule ana kipointi chake kimoja. Kesho yani mimi naweza nikasema amejiunga kifurushi cha saa 24. Kwa anaongoza jana usiku, leo, kesho nenda na mbugu juu anashuka kwamba nenda kacheza unapochezaga. Baba, nimekwambia kwenye mpira wa miguu na uchawi wapi na wapi. Labda nikumegee kitu kimoja. Juzi nimeingia kwenye ukurasa wa CAF. Wamesema
Siku hizi una peruzi.
mimi si rais wa Wahehe wote Tanzania, yule anaitwa rais wa CAF, mimi naitwa rais wa Wahehe wote Tanzania.
Unaenda kusalimia ndugu yako
Nimeipata clip au wale CAF wale nilikuwa na chat nao juzi. Wanasema Tanzania, yani Tanzania sasa baada ya kuingia robo finali watoto wa Mudi na sisi hapa, CAF wakaposti jana usiku. Tena siku ile ambao watoto wa Mudi walikuwa wanapiga kelele, siku ya pili yake walikuwa wanapiga kelele, anasema kwamba Chama na Pacome, Chama yuko vizuri. CAF akatoa maamuzi kule. Wanasema mpaka sasa hivi Pacome ni mchezaji bora kwenye mchuano ya CAF. Mpaka sasa hivi takwimu zimeshatoka. Na kingine nimekwambia hivi kwa upande wa makundi.
mchezaji wa makundi.
Tukiingia robo finali huko mama ndo hatari. Alafu walivyosema kama Pacome ni mchezaji bora kwenye mchuano wa CAF, wakaongeza na wakatoa taarifa nyingine. Wanasema Tanzania yaingiza timu moja na mchawi moja. CAF hao, sio maneno yangu mimi, CAF hao. Jamani, sio maneno yangu mimi ujue jamani. CAF juzi wanasema Tanzania yaingiza timu.
Wewe chat ulikuwa na CAF ulikuwa na chat nao vipi wakati sisi wa yeye tunajua mambo ya yes you know you know.
Unajua unavyozungumzia CAF, hata misimu ilikuwa mwaka majana sijui mwaka majuzi ile, unakumbuka CAF aliniposti mimi kama unakumbukumbu, wanaonifuatiliaga mimi kwenye mitandao. Kwa hiyo sasa mimi na CAF dam dam, yani mimi na CAF dam dam.
Hebu tupe intro ulivyowaambia bwana. Yes, how are you? Watoto wa Mudi from here Tanzania.
Wewe bwana utasababisha niongee bure hapa bwana. Wale CAF mimi na wao ni damdam. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanasema Tanzania yaingiza timu moja na mchawi mmoja. Timu moja Yanga, mchawi mmoja watoto wa Mudi aka Wizard. Kwa hiyo mpaka sasa hiyo Kiingereza uchawi
Waliandika Kiingereza Kiswahili? Hebu tuambie walivyoandika. Hebu tuambie walivyoandika.
wameandika wizard, yani wameandika wizard. Wizard.
Tanzania?
Yani from to Tanzania wizard. Lakini sio Tanzania naona sababu, alafu mimi ningeomba Tanzania hii toto la Mudi lifungiwe. Kwa sababu angalia wanavyotuzalilisha mpaka sasa hivi, CAF wanasema Tanzania to from to wizard. Lakini pale CAF itakuwa sema kabisa kwamba sasa mimi naweza nikasema kupitia Tuzo Online au Tuzo TV, niseme nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania na Watanzania wote, tuseme watoto wa Mudi ambao nawajua mpira wao ndio waliocheza Morogoro. Lakini ule wa goli 6 ule ukinyemba shehe. Bwana hujaona juzi siku ile wakati anawanga hapa. Hujaona mwenyewe jamani. Maana vitu viko wazi, dunia sasa hivi kama kiganja cha mkono tu.
Sawa.
Kwanza ndugu yangu unavyoniona mimi rais wa yote Tanzania, nisipowashukuru watu wanaonifanya niendelee kuwika mjini, kwa kweli nitakuwa ni mchoyo na fadhila. Watu wako Marekani, ndio maana Yanga nakwambiaga Yanga ina wenyewe kaka. Kuna bwana mmoja Mboka mwana Mboka amenitumia nauli anasema niende kule Ruangwa. Lakini sasa barabara ndio hivyo imekatika. Kwa nimwambie Mboka mwana Mboka nashukuru kwa kunitumia ile nauli, lakini sasa siwezi kwenda kutokana na wanasema miundombinu ya barabara ishakuwa sio. Mayunga hata yeye mwenyewe anasema nenda kawadondoshea watoto wa Mudi Ndanda Kosovo huko kwa Tuzo Online, waambie sisi tupo bega kwa bega na Yanga, tunahakikisha mpaka tunakwenda kubeba ndoo hii. Kwa hiyo waambie Yanga ina wenyewe. Na ndege hii ambayo imekodiwa, unaiona ndege imekodiwa, kuna bwana mmoja huyo huyo mwanamboka anakuambia nimeichangia Yanga kwamba ikodi ndege iende faster na irudi faster. Mayunga yupo nani mwanamboka Mwanamboka yuko hapa, yuko Marekani, Kalonda yuko Marekani. Kwa hiyo nilivyokuambia Yanga ina wenyewe, akina kuna mwamba mmoja yuko hapa hapa Tanzania, yani naweza nikasema kabisa Yanga yani hakuna timu ambayo kuweza kulinganisha na Yanga. Tunavyozungumzia Yanga ina mafansi kweli kweli.